Na majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ilikuwa kwanza kupata habari zetu za moto, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu kila wakati. Ndugu zangu, karibuni sana. Na tuna mambo mazito ya kuzungumza. M23 wanaanza kutumia mbinu zingine. Tumesikia kwenye habari za moto, wako wanachukua vitambulisho, wako wanachukua wanaenda kwenye maktaba za affaires sociales pamoja na services zingine za leta zenye ku identify nani raia. Na pia waliweza kuchukua mashine zile za seni. Kwa hiyo wako wanafyatua makarte d'electeur za kwao wao wenyewe wanazifyatua fyatua pa, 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 kisha wanaanza kuwapea watu wao. Yote ni nini? Ni kutokana na harakati ambazo serikali sasa hivi iko inaenda kufanya ya kuweza kupata amani kati ya Rwanda na DRC, na mikataba hii ambayo inaenda kusainiwa itafanya Wanyarwanda warudi kwao na Wakongomani waweze kuingia katika programu ya PDDRCS. Na pia Bintou Keita ameweza kuwasili Kinshasa na alikwenda kuzungumza kupitia radio Okapi, na amezungumza mambo makubwa sana ambayo niliwaambia M23 Goma man to man kwamba ondokeni. Haya ni maneno ya Bintou Keita wakati yuko Kinshasa. So tutakuja kujadili haya mambo mawili makubwa ili tuone tunaishia wapi. Operation Saidia Mzalendo bado kunaendelea. Na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba zetu hizo hapo ili tuweze kuwasiliana moja kwa moja na Baraka1 TV. Tuko pia Facebook kama unavyojua, na pia unaweza kutembelea Baraka1 TV Channel 2, na kwenyewe utaendelea kupata na utakumbana na mengine matukio yote ambayo yako yanajiri hapa kwetu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So ili kuweza kwenda sambamba, nataka nikusikilize, nikurudishie huu ujumbe ili tuweze kuzungumza kwa makini sana. Sawa, huu ujumbe ni nyeti sana, ni ujumbe mzito, ni ujumbe mkubwa ambao unakuhitaji wewe uweze kuusikiliza kwa makini na uelewe kwamba ambako tuko tunakwenda sehemu gani. Magaidi wa M23 wana mbinu nyingi sana ambazo wako wanazitumia kwa nia ya kutaka kujiaminisha na kujivika uhalisia. Ulisikia kamanda jinsi alisema, kamanda wa FARDC kwenye habari zetu za asubuhi saa 6 na saa 12 asubuhi na pia pamoja na saa 6 kwamba kuko watu ambao ukimuona tu kama unajua huu ni Rwanda, hata kama atajifanya ni Kongore lakini ni Rwanda. Wamewakamata wamoja Katanga kule ambao wanajifanya ni Bakongore, sawa, lakini kuja kuchunguza ukuta ba arriere grand para wake ni Barwande, majina yenye anatia pale ni Barwande. Sasa ndo hili lenye liko linakuja kutokea sasa hivi, unaona, na ndo hili ambalo pia tutakuja kuwakamata baadaye, licha ya kwamba wako na mamashini za seni, wanaiba mavitabu vya kwenye maktaba za serikali, wanakwenda kucomplete, waenda kujaza majina yao ili waonekane kwamba ni Wakongomani, ni wa maeneo ya pale. Kwa mfano sasa hivi kama Twirwaneho na Red Tabara wako wanapigana Fizi, wanaenda ku territory ya Fizi, wanaiba mavitabu, ma acte de naissance, mavitu gani, bana sinye sinye mle ndani, banaongeza majina yao. Ndikurumana Bya Ombe, nani sijui Arias Bisengima na Chantal. Kisha sasa vile vitabu si wakati wanaondoka, oh nini nini nini, itabakia pale. Vikibaki pale wao wanachukuliwa wanapelekwa sehemu. Wewe ni nani? Mtu fulani. Ulizaliwa wapi? Fasi fulani. Bakifanya reference mle mkitabu, banaenda kuangalia ti iko mkitabu wanalizaliwa fasi fulani. Kumbe wao ndio waliongeza ongeza ile mambo. Sasa si hii siri imekuja kutolea. Hebu turudie tusikize.
Major. Mimi napenda ni dénoncer vraiment, tusaidie ifike ku niveau national, bakuwa wote bayue. Nimepima ongea na mtu na ule mtu banakunywa pombe na mtu mwenye iko mwa ima opération za M23. Ndakuya kuambia aye nyuma jina yake. Bamefika kumbi ku chefferie, bameiba vitabu yote ya chefferie, ile ya kwa registre mariage, ile ya kupana acte de naissance, zote wamezisomba ku chefferie ya Kalehe, ya Kabare, ku niveau ya chefferie zote za Bwito mu Nord Kivu. Mpaka sai balio ile mabitabu zenye zilikuwa en réserve na zenye zilikuwa complètes ase ku niveau ya Rwanda bako wana compléter manani, bako na compléter ma identité, banapatia mtu extrait de naissance. Basi ile vitabu ndio mlikuwa ma extrait de naissance, anakupatia ile kitabu ya extrait de naissance pour que wanzi bakiana mkono mwa archive yako na bana antidate selon ya miaka yako nakuwa nayo, pour que siku banakuya huku bakuye réclamer kama déjà mwangalie kama tulizaliwa kuna ma extrait de naissance zenye tuko nazo. C'est de la même chose bako nafanya pour le basoda benye ko mwa armée yao wenye balileta huku Mkongo, wale Batusi na Bahutu wenye walikuwa leta Mkongo, wana wafanyiza ile ma extrait de naissance kwa nazichomola mwa ile vitabu na zicompléter mwa ile période ya zamani. Wametengeneza macachet zenye kusimilaire na macachet zilikuwa utilisées mwa zile mazamani, unaenda wanazipatia wale watu, wanazipatia wale watu pour que si kunakuwa contrôle ya kusema no mwa ataingia mwa armée ya Kongo ifo akwe mkongomani, ataoneshaka ile extrait de naissance kama yeye alizaliwa kubudongo ya Kongo. Mwana anapaswa ingia Mkongo kama ni Mhutu wala ni Mtusi, mwana réclamer kama alizaliwa Kongo mali alikimbiaka, atokea aonesha ile document ya extrait de naissance yenyewe anaonyesha kama alizaliwa kubudongo ya Kongo. Kwa hiyo papa, utusaidie uremonter hii question à tous les niveaux, même na ku ministère ya intérieur, vraiment mwangalie zinazifika kule pour que baanze yua kama déjà vinani mabitabu ya état civil zinaenda zinaibiwa partout kuma poste d'encadrement administratif, machefferie baliziba partout mu Sud Kivu na Nord Kivu, déjà zilishaenda Rwanda. Ndo ile na ma yore risque même na ma carte d'électeur nazo musi basijibaze nazo kumutu mwata kwa nayo, parce que waliwa mashini za CENI zote zilikuwa hapa kwetu Kalehe. Ile ndo nipenda nikwambie, na ile haikufanyika seulement mu territoire ya Kalehe wala mu chefferie ya Buhavu, partout wenye walipita kwenye bana occuper walifanya ile acte za vile.
Naam, nafikiri umesikiliza hiyo hapo. Hiyo ndo jinsi ndugu zetu hawa ndugu zetu hawa jamaa wako wanafanya hivyo. Wako wanajaribu sasa kufoji mambo, eh? Wanajaribu kufoji mambo sasa ili waweze kujipa uraia, waonekane kwamba ni raia wa Kongo. Kwa nini wanafanya hivi? Wanafanya hivi kwa sababu amani, mkataba wa amani ambao uko unafanywa uko Qatar pamoja na Washington, utakuwa kuna programu mbili. Programu ya kwanza ni kwamba kila ambaye anajua ni mgeni amevamia Kongo na ni mgeni, inabidi kwanza arudi kwao. Kisha wale ambao watabakia kwamba ni Wakongomani, sababu ndani ya M23 hatukatai kuna Wakongomani ndani ya M23, sawa? Sasa wale Wakongomani ambao wako ndani ya M23 watapelekwa wapi? Ndio watakuwa kantone sehemu, wataenda watapelekwa sehemu pale, sehemu wanakuwa identifié kwanza kwanza kabla ya hivyo. Jinsi M23 iko pale na Barwande, Baugande, Basomalien, Basudane, banani wote wanabaidentifie. Wewe uko Rwanda, rudia kwenu; uko Somalia, rudia kwenu; uko Uganda, rudia kwenu. Ambao wanabaki pale ni banani? Ni Bakongole. Wanaenda wanatia kwenye center moja pale. Baada ya kutoka kwenye ile center, hautaingizwa ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC direct, hapana. Sawa? Itabidi utoe tena maombi upya. Maombi ni nini? Mimi nataka nitumikie jeshi, nataka nitumikie nchi yangu kama mwanajeshi. Huko kolonele, huko majoro, huko nani, okay sawa. Unaanza tena mafunzo upya, sawa? Unaanza mafunzo upya. Ukifuzu ya yale mafunzo unaingizwa jeshini. Hapa nazungumza kwa wale wa Kongole. Kisha sasa wao wakaona pana, ili tuweze kupata hii nafasi inabidi tufanyeje? Tufoji makaratasi. Sababu tukifoji makaratasi tutasema ke tunabakia si Bakongole, Kisha hii programu ya PDRCS chakuya, sisi tutakusema nono, sisi tutajiunga na nini? Tutajiunga na jeshi. Kumbe ni Barwanda ndio wenyewe watakuwa banabakia. Heureusement hii yote mambo inajulikana, iko wazi. Kwa hiyo sasa jana nilisema jinsi ya M23 kujiunga na FARDC, kuingia jeshini serikalini, hii itakuwa iko na maana gani, itakuwa iko na impact gani kwa jamii? Lakini nimepata reaction za Wakongomani wengi hawapendi magaidi waweze kujiunga na jeshi, kwa sababu watakuwa hawakutatua tatizo, bali watakuwa wameli ongeza tatizo, sababu baada ya miaka kadhaa watakuja tena kurudia na kuanza tena hivi hivi ambavyo wamefanya. Sasa kwa maana hiyo hapa hivi, na wakati wataweza kujisalimisha na kuwekwa sehemu wale Wakongomani, wataingizwa ndani ya programu ya PDDRCS. Programu ya PDDRCS ni ya kuweza kuwaingiza katika maisha ya kawaida, na wale ambao watakubali kuingia jeshini wanaanza tena upya, wanaanza zero, na ifo wakuwe nani, wakuwe Wakongole. Unaona, ndio jinsi hapa mambo itaenda hivi. So sio mambo ya kusema tu ni ya kukurupuka hivi kamata gisi alikuwa na kuigiza, hapana. Lakini siri zao zote ziko wazi tayari. So Bintou Keita naye mwakilishi wa Umoja wa Mataifa DRC, si alikuwa Goma? Alikuwa Goma, na tuliwaambia Goma, aliwaambia magaidi kwamba ondokeni Bukavu, ondokeni wa sehemu zote ambazo mnakamata na mrudi, wekeni silaha chini. Ndio ujumbe ambao yeye anasema nilitoa kwa magaidi wa M23. Hebu msikize Bintou Keita.
3, s'il vous plaît. L'insécurité à l'est de la RDC, ça suffit. Il faut que vous obéissiez aux injonctions qui vous ont été données depuis le mois d'avril, qui est, vous devez cesser immédiatement les hostilités. Vous devez vous retirer des localités parce que maintenant vous êtes à plus de 80% d'occupation du territoire de Rutshuru. Vous devez vous retirer. Vous devez aller dans le processus du PDDRCS et vous devez aussi entrer là où vous étiez en novembre 2021 quand vous avez commencé à attaquer les forces de sécurité et notamment la FARDC, fin novembre 2021, c'est-à-dire Mont-Sabinyo. M23.
Naam, asante sana. Hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Mengine kwa ya jioni hii alasiri nafikiri ni hivyo. Tukutanani majira ya saa 12 kwenye mitazamo mbalimbali ya wananchi. Mimi ni Rajabu Akili Kabonge, the one and only town DJP.